Mheshimiwa Soud Mohamed Juma.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Na mimi nimshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia kuweza kuwa na afya njema, lakini kadhalika nikushukuru na wewe Mheshimiwa Spika kwa jinsi unavyoendesha bunge hili, na hata sisi wa Form 1 tumekuwa tunajisikia vizuri wakati tukitoa michango yetu hapa. Mheshimiwa Spika, niwapongeze Mheshimiwa Waziri kwa uwasilishaji wake mzuri pamoja na Naibu Waziri Mheshimiwa Masauni. Lakini kadhalika ningependa vile vile kuwapongeza watendaji wa wizara hii ya fedha wakiongozwa na mtendaji mkuu, katibu mkuu ndugu Emmanuel Tutuba, rafiki yangu ambaye kwa kipindi fulani tulikuwa tuko pamoja kule Ufaransa tukishughulikia masuala mazima ya mabadiliko ya tabia nchi. Mheshimiwa Spika, mimi naomba wakati nikiwapongeza kwa jitihada kubwa walizokuwa wakizifanya, lakini pia ningeomba nitoe mchango wangu katika maeneo mawili makubwa. La kwanza ni kuhusu masuala mazima ya fedha za maendeleo au miradi ya maendeleo, na hususan katika fedha za maendeleo kwa kupitia wadau wa maendeleo au wahisani. Mheshimiwa Spika, kwa kweli kuna tatizo, changamoto kubwa ambalo limekuwa likikabili hii miradi ya maendeleo, na zaidi ni ucheleweshaji wa fedha kupitia Wizara ya Fedha. Kama tunavyojua kwamba tumefanya mabadiliko kidogo kwamba hivi sasa tunazitaka taasisi au sekta mbalimbali kwenye utaratibu mzima wa fedha za wahisani zipitie Wizara ya Fedha kwa ajili ya kuratibiwa na ndipo ziende katika sekta husika kwa ajili ya utekelezaji wa miradi. Lakini kwa kweli kumekuwa na tatizo kubwa la ucheleweshaji na ambalo limekuwa likidisappoint au likikatisha tamaa wahisani na pia watekelezaji wa miradi. Kwa mfano, kuna mradi wa Eco PRC ambao ulikuwa ukitekelezwa na wenzetu wa Chuo cha Misitu Olmotonyi. Mradi ule kwa bahati nzuri mimi nilikuwa ni miongoni mwa board member. Badala ya kutekelezwa mradi ule kwa miaka 4, miaka 3, mradi ule ulitekelezwa kwa miaka 4 na nusu, na sababu kubwa ilikuwa ni ucheleweshaji wa fedha kupitia Wizara ya Fedha. Kwa hiyo ningeliomba sana Mheshimiwa Waziri eneo hili akalifanyia kazi. Hivi sasa Mheshimiwa Spika, kuna mradi ambao wenzetu wa NEMC, na niwapongeze kwa hili, wenzetu wa NEMC wameomba miradi miwili. Mradi mmoja wa Tanzania Bara ambao utatekelezwa kule Bunda, na mradi mwingine ambao utatekelezwa Zanzibar unaitwa mradi wa kuhimili athari za mabadiliko ya tabia nchi kwa jina la Climate Change Resilience for Coastal Community for Zanzibar. Sasa mradi huu Mheshimiwa Spika una jumla ya dola milioni 1 na mkataba wake umesainiwa tarehe 2 mwezi wa 7 mwaka 2020, na hapana, mkataba wake umepitishwa rasmi na bodi ya Adaptation Fund tarehe 2 mwezi wa 7 mwaka 2020, halafu mkataba rasmi umesainiwa tarehe 11 mwezi wa tarehe 7 mwezi wa 11 mwaka 2020, na fedha zimeingizwa katika akaunti ya NEMC ambayo iko BOT tarehe 11 mwezi wa 11 mwaka 2020. Mheshimiwa Spika, huu ni mwezi wa 9. Fedha ambazo zimeingizwa kwa ajili ya utekelezaji wa mwaka wa kwanza wa mradi bado fedha hazijakuwa released kwenda kwenye sekta husika na kwa ajili ya matumizi au ya utekelezaji. Delay hii itatugharimu baadaye tuje tuombe no cost extension kwa ajili ya utekelezaji wa mradi kwa uzembe wetu sisi wenyewe. Katibu Mkuu, nakumbuka wakati tuko Ufaransa mwaka 2015 nchi maskini zilivyokuwa zikihangaika kutetea mfuko wa Adaptation Fund, na unakumbuka vile vile nchi maskini zilikuwa zikihangaika kuweza kuomba fungu la Adaptation Fund liongezwe ili ziweze kusaidia kukabiliana na kuhimili athari za mabadiliko ya tabia nchi. Sasa kama sisi leo fedha zinaingia mwezi wa 9 hivi sasa bado hazijakuwa released kwa ajili ya kwenda kutekeleza miradi, nafikiri hapa itakuwa hatujifanyii sisi haki na vile vile hatufanyii haki hao wenzetu wa NEMC ambao wamehangaika kuweza kuzitafuta hizi fedha na zimeshafika nchini, fedha tuna delay kuzitoa kwa ajili ya utekelezaji. Mheshimiwa Spika, Badala hapa ningeliomba vile vile kupeleka mchango wangu kwenye swala zima la kamati ya madeni. Mheshimiwa Spika, kuna kamati ya madeni ambayo iko Wizara ya Fedha ndio anairatibu na inajumuisha wadau mbalimbali. Lakini kuna shida kubwa napo hapa kwa sababu imekuwa miradi mingi au bajeti nyingi ambazo zinapelekwa Wizara ya Fedha za kupitia miradi za wahisani wa maendeleo hawa, unaambiwa kwamba mradi hauanzi kwa sababu kamati ya madeni haijakaa. Sijui utaratibu wa kamati ya madeni ukoje, kwa sababu hata ile miradi ambayo ni ruzuku ni grant, sio madeni, lakini pia unaambiwa tusubiri kamati ya madeni ikae. Mimi nakumbuka mwaka 2014 mimi binafsi nilikuja Wizara ya Fedha mara 7 kufuatilia mradi wa ADB, African Development Bank, wa mabadiliko ya tabia nchi. Na kila nikija nikiuliza naambiwa kamati ya madeni haijakaa. Kamati ya madeni haijakaa. Na huu mradi ulikuwa na dola 360,000 tu. Ni fedha ndogo mno. Kiasi kwamba mpaka unaambiwa kwamba nani mpaka kamati ya madeni ikae, na kamati ya madeni hiyo inaweza kukaa miezi 3, miezi 6 haijakaa. Kwa hiyo ningeomba tu Mheshimiwa Spika, hii kamati ya madeni nayo vile vile tupate utaratibu ukoje. Hizi fedha za ruzuku kwani tusiziondoshe kwenye kamati ya madeni tukazitafutia utaratibu mwingine wa kuweza kuzipitisha badala ya kutumia kamati ya madeni. Na Mheshimiwa Spika, pia nilikuwa naiomba Wizara ya Fedha kwa sababu fedha kama hizi 350,000 hivi mpaka zipate signature ya Waziri wa Fedha Tanzania Bara, hatuwezi tukaweza tuka portion haya madaraka kwa Waziri wa Fedha Zanzibar, fedha kama hizi ndogo akaweza akasaini yeye akaisha, kwa sababu signature ya Waziri wa Fedha ilituchukua karibu miezi 6. Signature tu ya Waziri wa Fedha, unakuja Tanzania Bara na kurudi bado signature hujaipata. Sasa kwa nini tusiangalie uwezekano wa hizi fedha za ruzuku kama hizi, na hasa kama asilimia ndogo kama hii ya 350,000, tusiangalie uwezekano wa Waziri wa Fedha akasaini yeye badala ya kutumia Waziri wa Fedha Tanzania Bara. Mheshimiwa Spika, ningeliomba vile vile kuendelea na swala moja, swala la accreditation. Ndio kuchangia hapa Mheshimiwa katika bunge lako tukufu kuhusu swala zima kwamba Wizara ya Fedha walikuja na swala la registration karibu miaka 10 iliyopita, na mpaka leo hii Tanzania ukiondosha CRDB ambao wamejitahidi kwa upande wao, lakini hakuna taasisi ya serikali ambayo imeweza kupata accreditation kwa ajili ya mfuko wa mabadiliko ya tabia nchi wa dunia, yani Green Climate Change Fund. Kwa hiyo ningeliomba Mheshimiwa Spika, Waziri wa Fedha atakapokuja hapa aje atuambie wapi Wizara ya Fedha wamekwama, kwa sababu wenzetu Ethiopia, Wizara ya Fedha sasa hivi imekuwa accredited na inaweza kuomba fedha moja kwa moja kwenye mfuko wa GCF. Lakini halikadhalika Rwanda, Wizara ya Kilimo wao wameomba kupitia nani na wamekuwa accredited na wanaweza kuomba fedha moja kwa moja mfuko wa GCF. Sisi Tanzania tumekwama wapi? Na Mheshimiwa Spika, ni zaidi swala la uzalendo hili, kwa sababu bila kujituma na bila watu kuwa dedicated, kuwa committed, nchi ikawauma, wakaweza kuweza kuomba kusimamia vitu kama hivi si rahisi. Sasa wenzetu Wizara ya Fedha mnakwama wapi? Uzalendo uko wapi mpaka leo mmeshindwa, wakati wenzetu nchi nyingine wamefanya hilo? Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, kwenye swala zima la ucheleweshaji wa miradi, hasa mradi huu ambao wa Zanzibar na Bunda, ningeliomba kama sikupata majibu ya kuridhisha nitazuia kifungu hapa. Kwa hiyo ningeliomba kabisa nitazuia mshahara wako Mheshimiwa Waziri kama sikupata majibu ya kuridhisha katika swala zima la ucheleweshaji wa fedha za mradi hasa au wa mabadiliko ya tabia nchi wa Zanzibar. Asante sana, naomba kuunga mkono hoja.
Asante sana Mheshimiwa Soud Mohamed Juma. Mheshimiwa Soud, umetaja mradi wa Bunda na mradi wa Zanzibar, umesahau mradi wa Dodoma ambao niliwahi kusema wakati ule kwamba iko siku nitakamata shilingi, na wenyewe ni huo Adaptation Fund, hizo hizo fedha ambazo ni credit kwa Tanzania ambazo ni ruzuku, alafu zinakwama Wizara ya Fedha bila maelezo yoyote ya maana. Sasa leo tumezunguka, leo waziri wa fedha leo huko kwenye kilinge. Tunataka kujua leo hizo fedha ambazo huwa zinakwamaga Wizara ya Fedha ambazo ni ruzuku, eh? Na nyinyi mlienda huko France, mimi nilihudhuria mikutano kadhaa huko nyuma ya COP, eh?
Conference of Parties za mazingira, tukililia kuanzisha hizi fedha ambazo zinakuja kusaidia masuala ya mazingira, na mpaka mifuko hiyo ikaanzishwa, na Tanzania tunapata hela kidogo sana, na hiyo kidogo inakwama fedha Wizara ya Fedha. Kinachokwamisha ni nini hasa? Lakini baadaye Mheshimiwa Waziri atatuambia.